Tarehe 31 ya mwezi wa 5 tulianza kupokea mzigo na tuliutoa juzi, ilikuwa tarehe ngapi ile sikumbuki, mzigo ambao umeshakwenda tulitoa kama tani 4 hapa.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo sisi hapa upokeaji wetu, utaratibu wetu uliopo, tunapokea mzigo wa mkulima, tunapima, tukishapima tunampa risiti. Risiti ile ndio inakuwa ushahidi, yeye anaondoka nayo. Lakini kwenye malipo mpaka uende kwenye mnada na Ngurukuru, pale ndo linapatikana jibu. Hata yeye anajua kwamba kilo zangu nilizozipeleka nimeuza kwa bei kadhaa, baada ya kupata taarifa ya bei kutoka na Ngurukuru. Na kule wakishapanga bei, wanachukua mzigo, wanapiga hesabu, wanampigia hesabu ya mkulima, wanamlipa pesa zake. Katika malipo sasa hatuletewi sisi fedha huku, zinaingizwa kwenye akaunti yake moja kwa moja. Yeye zaidi hapo tu atapata message kuonekana kwamba fedha kule kashalipwa, kwamba kiasi kadhaa kimeingizwa kwenye akaunti hii. Zaidi ya hapo, kama atatoa taka kutoa, anaenda kwa wakala, anatoa, anazipata fedha zake bila bugudha.
Mm.
Changamoto tunazozikuta kwa sababu mkulima anapoleta ufuta wake hapa anatazamia alivyosafisha ndio sasa kusafisha. Kwa hiyo atazamia tena kuja kumwajiri mtu hapa kufanya nini? Kupepeta, maana yake inakuwa gharama. Lakini akija hapa tunampa utaratibu, tunampa jafafa lile, anamwaga ufuta, tunamwambia ufuta wako tunaukagua. Kama uko safi unapaki kwenye viroba vyetu, tunaupima. Kama kidogo una vumbi vumbi na nini, unapepeta. Na utaratibu unakwenda huko. Anavoleta tunaukagua, kama uko safi anapeki, kama una vumbi anapepeta, ima mwenyewe au kumtafuta mtu yeyote aweze kumsaidia, anapepeta, tunakuja tunapima kama kawaida, tunaupeleka ghalani. Hatujawahi pata changamoto kubwa labda kugombana na wakulima, hamna, ni mambo tu ya kawaida ya kuelekezana na tukamaliza. Tunasisitiza kwa wakulima wetu ambao wapo kwenye chama chetu, kuonekana mtakapoona kwamba pana mapungufu, msije mkachukua kitu fulani mkachanganya, kuonekana labda pengine zikakamilike kilo fulani, huo si usahihi.
Mm.
Na zaidi ya hapo, kama utagundulika ufuta wako una matatizo, unaweza ukaachiwa ufuta wako wote, hata kama mwingine ulikuwa hauna matatizo hayo.
Mm.
Kwa hiyo naona kidogo wakulima bado wanatuelewa, wanakuja hapa tunaangalia, hauna hitilafu za namna hiyo.
Mm. Mm.
Mizigo yote iliyoenda mnada wa kesho kutwa ndo utaanza kusoma kule.
Ah, okay.
Kwa maana mizigo ipo tu kule imetunzwa, haijauzwa bado.
Mm. Okay. Na kwa yule ambaye anakuja labda pengine hana vile vitambulisho vile vya benki, anasaidiwa vipi huyo?
Sisi msaada naye tunakuwa hatuna, kwa sababu ile ni neno la siri, fedha za kwake. Tunachomsaidia, andika jina, tunawaita watu wa benki, wanakuja wanamfungulia akaunti, ndipo analeta mzigo, anatumia akaunti yake.
Ula.
Labda pengine mimi ningesema kwamba neno langu la mwisho kabisa, wakulima wajitahidi kupanua mashamba ya ufuta, kwa sababu tunapata pato sisi wakulima na taifa pia linaingiza fedha za kigeni. Kwa maana hiyo nilikuwa nawasisitizia wajitahidi kwa msimu ujao tuweze kupanua mashamba makubwa na kipato kiongezeke.
Lako?
Rehema Hemedi Kingomela, mjumbe.
Wewe ni kama nani hapa? Ah, okay, ndiyo.
Changamoto tuliyokuwa nayo hapa kwa wakati mwingine inakuwa wakulima, kwa mfano wameshaleta mazao yao tushafuna, tunatarajia Jumamosi utangazwe mnada. Kwa wazo la wakulima wanatarajia nikishatangaza mnada tu tayari kuanzia Jumatatu pengine nitakuwa nishaipata mkononi. Wakati mwingine inakuwa muhula unachelewa kuingiziwa hela. Hapo ndo tunapambana na changamoto sana. Wakulima wanakuja hapa, kwa nini mnada umepita, hela zetu hatupati? Hapo huwa kwa kweli tunapambana na changamoto. Wazo tu nilikuwa naomba wajitahidi kurejesha hela kwa wakati, na sisi tupunguze changamoto kwa wakulima, inakuwa kero kubwa sana.